Afadhali hivyo sisi hatujai qualify kucheza World Cup. Nakwambia ile design mainchi za Afrika zinarudi mbio. Hey, Kenya we are safe. South Africa went back to protect their jobs. Kidogo kidogo naanza kuona akina Senegal. Sisi tuko na bahati. Unajua sisi kama Wakenya tuko hapa, sisi tuna sisi ya hiyo. Sisi wacha tucheze tu na mafans wa Arsenal na wa Man U Nyayo. Hizi vitu serious kabisa mahali tunaweza chekelewa na dunia mzima. Sisi hatupendi, tunapenda kujichekelea na kuchekelea wengine. Sasa football hata inasaidianga na nini? Ujinga, watu wa sijui 22 wanakimbiza tu.
Sisi kama Senegal tumefanya nini jameni? Hapana. Bwana, tumecheza game gani? From 2-0 to 3-2. Hapana. African teams tumerogwa, tumerogwa. Nimeona tu timu inajielewa kwa hii World Cup ni Morocco peke yake, na tulikuwa tunachukia Morocco. Morocco peke yake, na kama labda Harambee Stars wangekuwa hapo. Sasa angalia Senegal. Imagine Senegal wenye tumepatia trust yetu yote. Tukasema Senegal, enda utoe Belgium. And at least African team kama mbili tatu zifike mbele. Angalia surely. Eh? Alafu wanakataa penalty. You see wamekanyaga tu mtu surely. Hatunataka kusema ati hiyo decision mbaya. It is true, hiyo ni penalty. Bora tu contact kidogo kwa mtu kwa box. Unataka wa favor Senegal na Senegal wame waste time yao. Chance yao zote. Bwana, mimi sijaiona World Cup kama hii. Ni World Cup gani surely? Hii ni World Cup gani?
Kwa mfano huyu anafanya nini hapa? Huyu. Eh? Huyu Mkenya anafanya nini? Hii ni game ya Belgium. Belgium na Egypt. Mkenya amekazana. Huyu nani huyu? Huyu huyu. Wakenya wamejaa kila mahali. Eh? Wakenya wako kila mahali. Sasa huku ni USA, game ni ya Belgium na Egypt. Huyu ako huku. Anasherehekea. Eh? Game ni ya Egypt. Ako wapi? Alishajificha. Kwanza amevaa fly.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. And of course, as usual, kitu kama kuna kitu inaendelea is World Cup. World Cup is still going on. And manze, hey, ni mbaya guys, kwa sababu ni kama all African teams are coming back home. Ilianza na South Africa and it actually opened doors for like every African countries. Zinarudi tu hadi Sadio Mane bana alisharudi home Senegal. Of course we have also seen Congo bwana, our Eastern African countries coming back man, it's so crazy. So guys, it's so Kenyans, unajua wa Kenya nao wanapenda uchokozi by the way. Wanapenda uchokozi kabisa. Sasa wenye wanaona African countries wanarudi nyumbani, they have started laughing at them. Ni mbaya guys. Unajua tu wa Kenya, they're always crazy about everything. So that is the point of the matter. They are saying that ni heri yao wako nyumbani kwa sababu they waibiki kuona vitu zinaendelea huku nje, venye watu wanarudi home, venye watu wanafukuzwa, venye watu wana, yani it's crazy man, it's crazy, but again it's Kenya. Na of course unajua pia Wakenya wako huko, kwanza wa time yenye South Africa walirudi nyumbani, Wakenya walishangilia sana because they are telling them go back home, go back home and continue fighting for your job. It's crazy. So listen to some reactions, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this particular channel.
Vijana wa Donholm. Hawa vijana wa Donholm. Tunawasupport, mnacheza vizuri. Goalkeeper anawasaidia, mnawacha Harry Kane anafunga kwa nini? Hawa vijana wetu wa Doni wametuangusha bana. Ai, yani tunatolewa moja kwa moja, moja kwa moja. Why? Kuweka basi kitu una park basi hapo na suti yako ya Fally Ipupa bakongole yote ba, yo tozela kapungala. Ai.
This has to be the most annoying, the most irritating, the most emotional game that I've ever seen. Senegal gets knocked out of the World Cup by Belgium. And the worst bit about this all is the fact that up to the 85th minute of this game, before that extra time was added, Senegal was leading, giving us false hope, thinking that Senegal is going to be another African team that is going to qualify and go to the round of 16. I'm pissed off with some of these African teams. In fact, most of them, because I kept on saying, you start playing so well. You look very present. You bring the competition. You are scoring goals. You have got 2 goals.
I mean, play dark at football. If you want to defend the entire of your team on that back, on your back, do it. Only 5 minutes to go. Now you have given it to Belgium. This is very annoying. I'm so pissed off. Anyway, it looks like the only African team that has got hopes, that we have got hopes in, is Morocco. Hey, this is so...
Kongo wamejaribu, akina Kongo wamejaribu, lakini imeshindikana bwana. Hata kama tuna hating Morocco jameni, Morocco ni the only African team inaweza fika mbali jameni. Tukubaliane tu. Hata sasa nimevaa Senegal, lakini sijui outcome, hata mimi siwezi predict. Lakini umeona hiyo bao ya Harry Kane? Harry Kane anakuwa Kongo jameni. Hiyo bao ya pili sasa ingepata goalkeeper sasa angeendea. Sasa kichwa ingepasuka zaidi, tungekuwa tunaongelea nini? Sio mpira ingesimamishwa. Wange suspend hiyo game. Lakini ni sawa bwana. Hey, England wanakaza maze. Kongo walikuwa wamekaza hiyo one accordingly. Ilikuwa tusimame. Kongo pia kuna jokes. Mimi sikuwa nataka England ipite hapo juu sasa Mainoo anakaa bench. Si waende tu omba wapumzike. Mbona yake Starboy wangu bench? Ati siku hizi mpaka Madueke ana bench Saka. Kwani Starboy ilisha?
Doing this video with two sets of feelings. I am happy, but at the same time, I am sad. I am happy because England, the team that I'm supporting, because of Arsenal players that are playing on it, has proceeded to the next round on this competition. But I'm equally very sad because DR Congo, our immediate neighbors here, they have been eliminated from this competition. And I was very confused throughout this game because I didn't know who to support. Do I go with England? Do I go with DR Congo? But anyway, it has happened. Whatever happens has happened. And England has proceeded to the next round. Now, getting into this game, I have complained about African teams, the way they lose concentration. This is another game where DR Congo lost focus completely towards the end. And especially after conceding that equalizer goal, they lost focus completely and allowed England to get back into the game. Started so well, but towards the end, they lost it. And this is happening to most African teams, which is something that they need to work on, especially teams that are supposed to be playing next. But getting to England, England started very badly off. Spence looked a bit off. That first goal, of course, was from his side, and of course, Pickford also could not take it. And then towards the end of first half, they started getting into the game slowly by slowly. Second half, got back into the game completely. And honestly speaking, that is the essence of having someone like Harry Kane in your team. Harry Kane, on a day when things are not looking as good, he will always find a way on how to score. And that is the exact thing that he has done. And of course, has helped England to go ahead and qualify. So congratulations to England for qualifying. But you ought to feel it for DR Congo. But such is football. You win, you lose, sometimes you draw. That's football for you.
Kenya needs to stop eating money meant for talent. Mohamed Bajaber. 9 African countries have gone to the next round of the World Cup. Bro, 9. In our country, we come from a generation that didn't have talent support. And many of us watching right now could have achieved so much. So maybe it's time to come together and invest in our stars, because at the next World Cup, Kenya will be there.
But we also hope that bana 2026 bana, hata no 2026, 2032 bana, hata sisi Kenya bana tufike World Cup. Kwani ni nini watu wengine wako nayo yenye sisi hatuna? Ni nini wa Kongo wako nayo yenye Kenya hakuna? But we can go there bana. We must go there, we will go there. But hapa lazima tu turekebishe serikali, pesa iache kukulwa. People that are supposed to play football, they play football without corruption, without a lot of nonsense that always happen. So when we can reach there, there's nothing that it's impossible. Hakuna kitu yenye haiwezekani. We can always reach there. Tutafika, by the way. Tutafika. Why not? Why not? 2032, as long as tumebadilisha vitu. Manze 2032 hata sisi tutakuwa tunaisherehekea, hata kama tutagongwa round of what, tutolewe, hata kama tutarudi home mapema, bora tufike huko bana. And of course, don't forget that next year we are doing AFCON. And it's going to be a big thing. It's going to be a big thing, bana. And the AFCON, by the way, guys, mbona tusichukue AFCON? Tuanzie hapo. Let's start from there. Let's become the best African football team in Africa. Let us start from there. It's been long since to play AFCON. But this time round, we have a chance to play in AFCON. So it's possible. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to like. Don't forget to support the channel.